Jina langu naitwa Fat-hiya Mussa Said, ni mratibu wa Chama cha Waandishi wa Habari kwa upande wa Zanzibar kwa upande wa ofisi ya Pemba. Kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Rais jana imetugusa sana na napenda nimpongeze. Kwanza nimpongeze kwa ushindi wa kishindo aliopata, lakini pia nimpongeze kwa hotuba yake ambayo kwa kweli imegusa kila nyanja. Lakini sisi kama wanaharakati tumeguswa na maeneo yafuatayo. Kwanza tumeguswa na eneo la masuala ya kutetea haki za wanawake na watoto, hasa katika masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, kwa sababu tunaona kwamba hili kwa upande wa Zanzibar sasa hivi lishakuwa ni donda ndugu. Kwa hiyo hotuba yake imesema kwamba atakuwa hana muhali katika masuala ya udhalilishaji, katika kukomesha huu udhalilishaji wa kijinsia. Na sisi kama wanaharakati wa kupambana masuala haya ambao tunafanya na kazi kwa karibu na ofisi yetu hii ya TAMWA, ni tumeona kwamba kuna changamoto kubwa katika mambo ya udhalilishaji, kesi haziendi, watu waende kutoa ushahidi mahakamani, kuna rushwa muhali katika jamii, watu bado wanaendelea kufichiana katika jamii, wanaendelea kuzimaliza kesi nyumbani, vituo vya polisi bado kuna changamoto. Kwa hiyo kwa kweli naomba Mheshimiwa Rais hili alifanyie kazi kama ambavyo ameeleza katika hotuba yake. Lakini jambo jingine ambalo limetugusa ni suala la kutetea haki hizi za wajane na kuwawezesha wanawake wajane, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi kuna aina nyingine ya udhalilishaji ambayo hii ni kubwa, lakini bado haijaonekana vizuri. Hii utelekezaji, na utelekezaji mara nyingi unakuja baada ya mama mzazi kuachwa. Ina maana sasa hivi anayeachwa sasa, sisi tunasema kwamba anayeachwa ni watoto, kwa sababu baba akisha kumwacha mama anamwacha yeye na watoto wake na hawana tena huduma. Na hizi kesi hizi hapa kwetu bado hatujazitilia mkazo, tunazisuluhisha, lakini haki watoto hawawezi kupata haki zao za msingi, hasa haki za kielimu na huduma nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais inshallah tunamuomba na hili aweze kulisimamia vizuri ili watoto waweze kupata haki zao, na kupata haki kwa watoto hasa ya kusoma na kuwa na ulinzi na usalama wao itasaidia katika kupunguza haya matatizo ya udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto. Lakini suala jingine ambalo ametugusa ni suala la wajasiriamali. Na kwa kweli kwa vile sisi tunafanya kazi na wajasiriamali, tunawezesha wanawake hasa vijana katika kujipatia kipato, na changamoto kubwa yao ni soko, lakini changamoto kubwa ambayo inawakwaza na wao ni kodi za hapa na pale. Kwa hivyo kwa vile kuna mfumo mmoja wa kodi ambao wanategemea kuuanzisha, kwa hivyo tunategemea kwamba na sisi wajasiriamali wetu watafaidika, wataweza kuingia katika masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi, na hii itawasaidia wao kuweza kuongeza kipato na kupunguza umaskini. Lakini jingine ambalo ameligusa hapo hapo katika masuala ya upatikanaji wa mikopo kwa wajasiriamali. Sisi tayari tuna wajasiriamali ambao tushawawezesha, lakini wameshindwa kuendelea na shughuli zao vizuri kwa sababu hawajapata mikopo ambayo inaweza kuwakwamua katika kuwafanya waingie na wao katika kuwa na mitaji mikubwa kuingia katika soko kubwa. Kwa hiyo kama utaratibu wa mikopo utakuwa uko vizuri na watu wa mikopo wataweza kuisimamia vizuri, na hata sisi lengo letu ni kuona impact ya mikopo, kwamba mtu amepewa mikopo lakini mkopo huo je, umemsaidiaje katika kupunguza zile changamoto zake za kiuchumi na za kijamii ambazo alikuwa nazo. Na sisi tunategemea pia tuende huko huko. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Rais ametoa hotuba nzuri na tunampongeza kwa hilo, na sisi tumefarijika sana.